Niwakaribishe kwa namna nyingine tena katika ibada ya leo ambapo tutaongozwa na neno kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 3 mpaka wa 4, nami nitasoma. Akawauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akawaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu Kristo. Wapendwa, tuketi. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi nyingine kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba ambaye kwa upendeleo wa pekee ameweza kutuvikwa nguvu na uwezo, ameweza kutusaidia sisi na kutuongoza ili tuonekane nyumbani mwake. Lakini zaidi ya yote, tupende kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye kwa siku ya leo ataenda kutuongoza tuweze kujifunza kupitia andiko tuliloandaliwa na Mtume Mkuu, andiko ambalo linatufunza sisi namna ambavyo tunaweza tukawaelekeza au tukawapeleka watu kwa Yesu Kristo. Na leo hii tumepata neema ya kuweza kupokea neno kutoka kwa mtume wetu mkuu ambalo ni mahubiri ya Mtume Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mtume, ambaye alikuwa akiwakumbusha watu ya kwamba Yohana katika uhai wake, Yohana katika mahubiri yake aliweza kuwafundisha watu, aliweza kuwabatiza watu kwa habari ya maji ili watu wakaweze kubadilika, watu wakaweze kubadili nia zao na kumfuata Yesu Kristo aliye kweli. Ukiangalia katika neno hili tunaona katika enzi za kale Yohana ambaye alikuwa ni mtangulizi wa Yesu Kristo alipoanza kuhubiri Injili, watu wengi walizani ndiye Masia aliyekuwa akisubiriwa. Tunaona watu wengi, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi waliweza kumfuata wakijua ndiye yule aliyokuwa akihubiriwa katika vitabu vya manabii, vitabu vya wakina Isaya, ya kwamba yupo ajaye ambaye yeye atatolewa na Mungu Baba kwa ajili ya dhambi za wengi, ikiwa ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Lakini Yohana kwa kuyatambua hayo mawazo ya wanadamu, akaona asijitwalie utukufu, akaona asijitwalie nguvu na heshima, akawaambia, mimi tazama nawabatiza kwa maji. Ubatizo wa maji ni ubatizo wa toba. Ilipaswa watu wakapate kutubu, wakapate kubadilika nia zao za kale, ili waupate mwangaza. Yesu Kristo atakapokuja, basi wawe tayari kubatizwa kwa ubatizo wa Roho na moto. Kwa akawaambia, mimi mnayenitazama nawabatiza tu kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ni mwenye nguvu, ajaye nyuma yangu ni mwenye uwezo. Yohana alimtambua Yesu Kristo aliyekuwa akimhubiria ya kwamba ni mwenye uwezo na ni mwenye nguvu. Tena kwa kuendelea kusema kwamba mtu yule hata mimi sistahili kufungua hata kamba za viatu vyake. Biblia nyingine zinaandika kwamba katika vitabu vingine kwamba sistahili hata kubeba viatu vyake. Maana yake Yohana hatoshei kuingia hata katika kiatu cha Yesu Kristo kwa kazi atakazokuja kuzifanya. Yohana anatupa picha ya mahubiri ya wakati huu ambako viongozi wetu wa Kanisa Jipya la Mitume kuanzia ngazi ya mtume mkuu mpaka ngazi ya shemasi tunaihubiri Injili ya Yesu Kristo, tukiwaleta watu katika nyumba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa na heshima watumishi wa Mungu katika kanisa letu Jipya la Mitume hawajitwalii. Na ndio maana katika ibada zetu tumekuwa tukipokea msamaha wa dhambi, tumekuwa tukishirikishwa ili tufanyike kuwa wapya katika maisha ya Yesu Kristo. Lakini kwa kutambua hayo, ndio maana tumekuwa na neema. Tunapozaliwa tunabatizwa kwa maji, lakini zaidi ya yote tunaona baada ya kubatizwa tunasubiriwa kuwekewa mkono, ikiwa ni takatifu ya kuvuviwa Roho Mtakatifu. Na Biblia inatueleza Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa kama sisi tunavyobatizwa. Yohana alitaka kukataa kumbatiza Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo akawa yu tayari kubatizwa. Biblia inatueleza Yesu Kristo hakutenda dhambi kama mwanadamu, lakini alikubali kubatizwa, ikiwa ni ishara ya kwamba kila aliyezaliwa na mwanadamu lazima akubali kubatizwa kwanza, ndipo atakapokuwa tayari kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tunaona mara baada ya kubatizwa, Biblia inatuambia huwa kwa maana ya njiwa alitokea kwa namna ya kiwiliwili, ikiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu, na mbingu zikafunguka na sauti ya Mungu Baba ikasikika ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa. Kwa tunaona Yesu Kristo alimpokea Roho Mtakatifu baada ya kuwa amebatizwa. Lakini na sisi waumini wa Kanisa Jipya la Mitume tunampokea Roho Mtakatifu baada ya kuwa tumebatizwa na tumewekewa mikono na mitume wetu walio hai, ndipo tunapompokea Roho Mtakatifu. Kwa Yohana alichokiongea tunakiona katika uhalisia, hata Yesu Kristo mara baada ya kuwa naye amebatizwa. Lakini tunaona mitume wakati Petro alipokuwa akipita sehemu, aliwahubiria watu injili ya Yesu Kristo, watu wale wakampokea Roho Mtakatifu. Petro akastaajabu, kama watu hawa tayari wameitwa na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ni nini kituzuie sisi kuwabatiza kwa maji? Tunaona watu wale walibatizwa tena kwa maji ikiwa tayari wamempokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikiwa kuna baadhi ya watumishi wengine utaona wanasema mimi sihitaji ubatizo wa maji kwa maana tayari namshuhudia Yesu Kristo, kwa maana tayari namshuhudia Mungu Baba. Huo ni ubatili, na ninaweza nikasema kwamba ni kujidanganya. Ni lazima tupitie ubatizo wa maji ili tuweze kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini ujumbe wa leo ni mafundisho ambayo yanatutaka sisi waumini wote tuweni ni mabalozi wa Yesu Kristo, tuweni mabalozi wa Injili, na ndiyo dhamira ya mtume wetu mkuu ya kwamba tuendelee kuwaeleza wengine habari ya Yesu Kristo, tuwaelekeze wengine kwa Yesu Kristo. Kumwelekeza mtu, mfano leo hii ukiwa una shida ya kuelekea kwa mtu fulani ambapo pafahamu, asiyepajua aweza kuelekeza, ila anayepafahamu ndiye anatakiwa kueleza, pita njia hii, nenda kushoto, utamuona yule mtafutaye. Na sisi tulio wa Kristo ambao tayari tumeshuhudia neema kuu ya Mungu, tuendelee kuwahubiria wengine, tuendelee kuwafundisha wengine juu ya habari ya Yesu Kristo. Lakini tunaweza tukaangazia, je, ni njia zipi tutakazozifanya ili kuweza kuwaleta watu kwa Yesu Kristo? Njia ya kwanza, tunaweza tukawahubiria watu habari iliyo njema, na hilo ndilo wanaolifanya mitume wetu, na hilo ndilo wanaolifanya makasisi, makuhani na mashemasi. Sasa mtume mkuu anatuhitaji na sisi tulioamini tuendelee kuwahubiria wenzetu habari njema. Biblia inasema katika kitabu cha Marko 16 sura ya 15 kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Biblia haijaweka ukuta. Yesu Kristo anahitaji tuhubiri injili kwa kila kiumbe, kwa mwanadamu, hubiri injili kwa miti, kwa mawe, kwa nyumba, kwa kazi. Utanistaajabu, je, kazi unaweza kuhubiria vipi injili ya Yesu Kristo? Kazi yako isipomtambua Yesu Kristo utajikuta ni mtu wa mateso. Lakini kazi yako ikitambua ya kwamba ipo au umeipata kwa ajili ya Yesu Kristo, hakika na kazi yako itashuhudia matendo yaliyo makuu ya Mungu Baba. Yesu Kristo mwenyewe alisema, usiponiimbia basi naweza nikayaamuru mawe haya yakaweza kuniimbia. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Baba kinaweza kikarejesha utukufu kwake. Lakini njia nyingine ni maombi. Tukisoma Yakobo ile sura ya 5 na 15, Biblia inatueleza kwamba kule kuomba kwa imani kunaweza kumwokoa mgonjwa, kunaweza kumponya mgonjwa hata kama amefanya dhambi, lakini zaidi ya yote atasamehewa dhambi zake zote. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya maombi, tunaendelea kuwaleta watu kwa Yesu Kristo.
Ikiwa ni mojawapo ya kauli mbiu ya mtume mkuu mwaka huu ya kwamba maombi yanafanya kazi, prayer works. Kwa hiyo maombi yanaweza yakatusaidia sisi tuwakuombea walio ndugu zetu. Kuna ndugu zetu wameanguka katika wimbi la dhambi, uzinzi, pombe. Inafika siku ya Jumapili hatuwaoni nyumbani mwa Bwana. Njia nyingine ya kuwakomboa ni kupiga magoti na kumwomba Mungu Baba awape neema na nguvu ya kuonekana tena nyumbani mwake. Hiyo ni njia inaweza kutusaidia tuendelee kuwaleta watu katika nyumba ya Yesu Kristo. Njia nyingine ni matendo yetu yanatakiwa yawe ni barua kwa watu wote. Matendo yetu yakiwa ni mabovu, hakuna watakaokuja katika imani ya mitume. Lakini matendo yetu yakiwa dhahiri mbele za Mungu Baba, watu wale wataitamani hata injili hii yetu ya mitume na wataendelea kuongezeka usiku na mchana. Kwa hiyo sisi tulio wa mitume tuendelee kuwa ni watu tulio wema. Tumeshuhudia katika mafundisho ya mtume wetu Joseph Celestine, alituambia kanisa sio jengo, kanisa ni roho zetu. Hivi sisi tukiwa kama kanisa tupeleke injili kwa matendo yetu kwa watu wote, na hakika wataijia hii injili ya mitume. Lakini jambo lingine ni kutumia karama za Roho Mtakatifu. Ikiwa Mungu amekubariki kwa habari ya karama za Roho, basi tutumie hizo karama vyema kuwaleta watu na kuwavuta ndani ya Yesu Kristo. Na jambo lingine ni kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Bwana mambo anayotutendea tunapowasimulia wengine wanavutika na kuja nyumbani mwa Bwana. Inaweza ikawa ulikuwa ni mgonjwa usiojiweza, mitume wakazuru nyumbani mwako, viongozi wetu wakazuru nyumbani mwako, wakakuendelea kukushirikisha mahospitalini, wakakushirikisha kwa namna yoyote ile, nao ukaiona afya. Sasa ni jambo la kueleza ndugu zako, marafiki zako kwamba bila mkono wa Bwana nisingelikuwa kama nilivyo. Hivyo hivyo kuna wengine tumepata kazi kwa neema, wanaita watu 1000, wanahitaji watu wawili, unapata bahati ya kuwa ni mojawapo ya watu hao wawili. Endelea kuambia kwamba Mungu wa mitume naye mwabudu ndiye aliyenifanya mimi niwe niipate neema hii. Neema ni upendeleo. Kwa Mungu anazidi kutupendelea sisi tulio wake. Na jambo lingine ni kubatizwa. Marko sura ya 16 mstari wa 16 anasema atakayekubali na kubatizwa atafufuliwa siku ya mwisho. Maana yake asiyekubali na kubatizwa atafufuliwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaleta watu ndani ya Yesu Kristo wabatizwe. Usiishi na mtu ndani mwa nyumba yako, ikiwa ni mtoto wako, ikiwa ni ndugu yako, kama hajabatizwa basi mlete apate ubatizo ili awe karibu na Yesu Kristo. Kwa kubatizwa ni kuwageuza watu, kuwatoa katika ulimwengu, kuwatoa kwa shetani, kuwatoa katika dhambi na kuwaleta kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo njia nyingine ambayo inaweza kutufanya tuwapeleke watu kwa Yesu Kristo ni ushirika mtakatifu, na ndiyo neema pekee tunaipata katika kanisa jipya la kimtume. Ndiyo inayotutenganisha kanisa jipya la kimtume na makanisa mengine. Kila tunapohudhuria ibadani tunapata kushiriki meza ya Bwana. Na Biblia inasema katika mstari wa Yohana sura ya 6 mstari wa 54 anasema, asiyeula mwili wangu na damu yangu hatafufuliwa. Kwa sisi kuwa ni habari ya kuhitaji tuwe katika orodha watakaofufuliwa na Bwana, ndio maana tunaipata neema ya kuja kushiriki meza ya Bwana. Lakini nyingine ni msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi unaweza kuwaleta vipi watu kwa Kristo? Yesu Kristo wakati anahubiri aliweza kuwapa mitume wake mamlaka, akawaambia, wowote mtakaowaondolea dhambi watakuwa wameondolewa nini? Dhambi. Na wowote mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Ndio maana viongozi wetu wa kimtume kupitia mtume wetu waliotutuma tunapata neema ya kutoa msamaha wa dhambi katika madhabahu iliyo hai. Ni kwa sababu Mungu Baba alishaachilia neema hiyo kwa watumishi wake. Kwa hiyo msamaha wa dhambi usiishie sisi kupokea hapo kwenye madhabahu. Tuendelee na sisi kuwasamehe wale waliotukosea ili tuendelee kuwavuta kwa Yesu Kristo. Na hayo ndiyo mambo tunayoweza kuyafanya, ilikuwa ni sehemu ya injili iliyo hai kwa ajili ya kuwavuta wengine ndani ya Yesu Kristo. Na wapendwa kaka na dada, katika ibada yetu ya leo tumeendelea kuwa na neema ya kuwa na kiongozi mwingine, kasisi wetu wa eneo, naye tamkaribisha Pate nafasi ili atufunze yale ambayo Roho Mtakatifu ataweza kumfunulia.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, kwa kweli ninayo furaha kubwa sana kukutana nanyi jioni ya leo, lakini ni mshukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutuunganisha kama hivi. Lakini huwa napendelea kutumia maneno ya kwamba nyote mnaokuwa mmekusanyika kama hivi, ama sote tuliokusanyika hivi ni wateule. Na katika mawazo yangu huwa nawaza ya kwamba ikatokea Kristo Yesu anarudi katika majira haya na wakati huu, na kama anatukuta ni nyumbani na ni utaratibu, inawezekana kwa kuwa hatujui ni utaratibu upi, sababu najua kama anasema naye haijui siku wala saa, ndio kuongeza kusema ya kwamba hajui ni utaratibu upi, kwamba sasa tukao kuombolewa, kwamba ni walioko kama hivi katika ibada. Basi kama ni walioko katika ibada kama vile ambavyo tunajiandaa, nina hakika mimi na wewe hatuwezi tukakosekana katika nafasi hii. Nimshukuru chombo chetu cha Mibaraka ambaye ameweza kunipatia nafasi jioni ya leo katika ibada hii takatifu, na wakati nimeketi anatuhudumia, nimehesabu kile alichokuwa anakifanya sawasawa na yale ambayo Yohana pia aliweza kuyafanya. Yohana alikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo alikuwa akiyafanya, lakini miongoni mwa hayo mojawapo kubwa alikuwa akitayarisha njia. Na njia hii si ya mtu mwingine, ilikuwa ni Yesu Kristo. Lakini watu wengi, kama kuhani aliweza kuzungumza akasema, watu wengi waliamini ya kwamba huyu inawezekana ndiye Masihi. Akamwambia, rasha, mimi yuko ajaye na iandaa njia kwa ajili yake. Na sasa tukirudi katika Matendo ya Mitume, tuache kwanza kule mambo mengi yanayomhusu Yohana. Tumuone mtu mmoja huyu ambaye anatajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, ni Apolo. Alipokuwa, Biblia inasema kwamba alipokuwa Korinto, akawa akipita katika nchi, Biblia inasema anazita nchi za juu, akafika sehemu moja inayoitwa Efeso. Wanafunzi kadha wa kadha anapokutana nao anawauliza, mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakasema, rasha, hata Roho Mtakatifu hatujui ni kitu gani. Yaani sisi tunasikia hizo habari za Roho Mtakatifu kwa sababu ni kitu ambacho unapokizungumza tunaona kama ni kigeni. Lakini wengine wakaendelea kumjibu wakasema ya kwamba, mimi hapa huwa naona ya kwamba wao inawezekana wakati mwingine hata Biblia inasema hivyo hivyo kama ambavyo nilitaka kusema kwamba nadhani wao wanasema hata kwamba Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia kitu kama hicho. Akawauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Majibu wanayompa wanasema ya kwamba ni kwa ubatizo wa Yohana. Sasa hapa kikazaliwa kitu kingine ambacho kipo katika Biblia ambacho wako watu walikuwa wanajitenga, wanasema sisi ni wa Yohana kwa sababu tulibatizwa na Yohana, sisi ni wa Apolo na vingine na vingine. Yaani ilikuwa watu wanajiona ya kwamba yale mambo yalikuwa yanafanyika kama vile alikuwa anawaokoa, lakini anawaleta katika namna na makundi ambayo ni tofauti tofauti. Lakini sisi tunachokwenda kujifunza jioni ya leo ni kile ambacho Yohana anakifanya cha kuwaelekeza wengine kwa Yesu Kristo. Mfano mdogo, ukiwa katika barabara, nitatolea mfano. Kwa mfano watu ambao labda mnapitaga hii barabara ukiwa unaenda Bukoba, ukifika sehemu moja hapo huwa kuna mteremko mkali, kuna vibao. Na vibao vile, kuna kibao siku hizi sijafuatia kama karibuni kipo, kuna kibao kimoja mara ya kwanza nilipokiona, na nilishakiona, sio kama ilikuwa mara ya kwanza pale. Huwa nikiona kwenye barabara kama nina chombo cha moto labda ninaendesha mimi, huwa ninatishika kidogo. Kuna alama inayonitisha ni ile ambayo unakuta ni fuvu la mtu halafu limewekwa alama X. Yaani moja kwa moja mtu ambaye anatuliza akili kama ni dereva mzuri anaona hapa ni eneo ambalo lina hatari kuliko kawaida. Ilikuweko pale. Na kama ipo leo pale, basi naamini ya kwamba kama kuna mtu ambaye anazingatia na kufahamu alama, anaona kwamba kumbe mbele kuna mteremko mkali ambao ni kama naweza nikaenda vibaya kama na chombo hiki, ninaweza nikapata tatizo. Lakini utaona siku hizi wameboresha pale, wameweka na vimatuta vidogo vidogo, ambavyo vyote hivyo ni kukutaka wewe mtumiaji wa barabara ufike vizuri kule uendako. Sehemu nyingine kabisa kibao kimeandikwa mbele kuna mteremko mkali. Zote hizo ni tahadhari, lakini yote katika yote ni kutaka kukuelekeza ufike vyema kule uendako.
Sasa katika ujumbe ule ambao kuhani wetu aliweza kutupatia, mtume wetu mkuu aliweza kutumia katika somo la jioni ya leo, anatuonyesha kwamba tunao wajibu wa kuwaelekeza wengine kwa Yesu Kristo. Kuwaelekeza kwa Yesu Kristo, tutawaelekeza kutokana na vile ambavyo tunaenenda moja kwa moja, ni kwa matendo. Nitakupa mfano. Leo hii ukikuta sehemu ambayo labda watu wameketi, wanacheza, wanafurahia, kwa akili ya kawaida itakwambia eneo hili watu wanafanya starehe. Ukikuta sehemu watu wameketi kama hivi, yani kwa mfano kama kuna mtu hapa anapita mwenye uelewa wa haraka haraka atasema hao watu wako wanamwabudu Mungu, wanafanya ibada. Ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinaeleweka. Yaani hapa kitu kinachofanyika si vinginevyo na kile ambacho labda wakati mwingine mtu mwingine hata ambaye labda ufahamu wake hauji haraka haraka akashindwa kuelewa. Hii ni alama inayoonekana. Sasa sisi katika maisha yetu, maisha tunayokuwepo nayo ni sehemu ya kuwaelekeza watu na kuwatambulisha sisi tuko watu wa namna gani. Leo hii niliwahi kusema siku moja, kwa mfano, ukikuta familia ambayo kidogo wakati mwingine ambayo labda wana changamoto hata katika kula, wakati mwingine hawaombagi. Ukifika katika ile familia kama umetembea, wakati mwingine vitu vingine hautasubiri kuona, utaona. Yaani wale watoto wakati mwingine walioko pale ndani wanaweza kukutambulishia mambo ambayo tayari ni maelekezo. Na umeshagundua, kumbe hapa kama mtoto amewahi kula hivi bila wakati mwingine bila kuomba au niseme bila kunawa, inawezekana ndio desturi iliyopo katika familia hii. Inawezekana wazazi nao wana utaratibu. Tayari ni maelekezo, umeshaelekezwa kwamba hapa utaratibu wao uko hivi. Leo hii ukienda katika ofisi yoyote, kwa mfano juzi kuna mtu mmoja akawa ananiambia ukienda katika nchi ya Zanzibar kule, nchi ambayo imeungana na Tanzania, ofisi nyingi za umma huwa wanaingia, lakini wakiwa wanaingia wanavua viatu. Yaani uruhusiwi kuingia katika ofisi ya umma ukiwa umevalia viatu. Kwa hiyo ukifika pale moja kwa moja umevikuta mlangoni, unakuja kumbe utaratibu wa hapa hatutakiwi kuingia tukiwa tumevalia viatu. Tayari ni maelekezo ambayo hahitaji hata kuelezwa, hata kuambiwa. Yohana yeye alipowabatiza watu akawaambia kwamba mimi, haya ni maandalio, ni njia ya kumtayarishia yule ajaye, ambaye yeye atakapokuja huyu atakuwa kwanza na uwezo kuliko mimi. Kwani wetu nimependa sana alipozungumza. Yaani hata Yohana yeye hajioni kama anaweza akamsogelea yule ambaye anakuja. Haya yalikuwa ni maelekezo ya kuwaelekeza watu ya kwamba wajitayarishe. Yule ajaye ni Mungu halisi, anakuja ulimwenguni, ambaye kila mmoja anatakiwa kumsikiliza. Mimi na wewe jioni ya leo tuwapo mahala hapa, tunapokea haya ni kama maelekezo. Tayari sisi watumishi tunafanya kazi yetu, tunaelekeza. Sasa nikiunganisha tena na ule mfano uliowapo wa zile alama za barabarani ambazo mimi huwa wakati mwingine zinanitisha. Zile alama zinaweza zikakutisha, lakini hazijakuzuia kufanya vurugu yoyote barabarani. Aidha lile eneo upite kwa mwendo kasi, kwa sababu hazikushikilii, lakini zimekupa tahadhari. Sasa sisi katika kanisa leo hii wanatuambia kwamba tujiandae kila wakati. Kristo anakuja kwa sana dakika tusiyoifahamu. Sasa sio kazi ya mchungaji tena kukaa amekulinda linda. Hii ni sawa na mfananisha na kile kibao ambacho kiko eneo lile. Chenyewe kwanza kinapoelekezwa wakati mwingine mbele kuna mteremko, huwa akiendi kukagua hata kama mteremko umepungua au wakati mwingine umeongezeka. Kiko vile vile, maelekezo yako vile vile, lakini yote kwa yote ni kukutaka wewe uweze kukaa katika hali ambayo ni salama. Bwana awabariki. Amen.
Amen.